Naitwa Martin Masunga, afisa mwandamizi kutoka Wizara ya Uchukuzi. Nashukuru sana kwamba nimekuwa miongoni mwa washiriki katika mkutano huu wa mkutano mkuu wa mwaka wa TABOA. Kwa kweli sisi kama serikali tunaamini kabisa kwamba serikali haiwezi ikafanya masuala yote, na ndiyo maana unaona kwamba swala la kusafirisha abiria liko chini ya sekta binafsi, na kwa kweli kwa umoja wao wamiliki wa mabasi TABOA wamekuwa wakifanya vizuri sana. Binafsi kwa kweli naweza nikawapongeza kwa hilo. Na sisi kama serikali imekuwa sikivu hususan katika masuala mbalimbali yanayoibuliwa na wasafirishaji. Kwa mfano tu katika machache ukiangazia utaona kwamba serikali kwa mfano swala zima la kuruhusu kusafirisha abiria kwa masaa 24. Hili tunasema kwamba imekuwa ni mafanikio makubwa kwa sababu imenyanyua uchumi wa wananchi mmoja mmoja, kwa sababu awali walikuwa wanasafiri wakati wa mchana tu, lakini sasa wameruhusiwa kusafirisha abiria hata wakati wa usiku. Hii kwa kweli imekuwa ni mafanikio makubwa. Lakini isitoshe hilo, pia kuna swala zima la matumizi ya tiketi mtandao. Tunaona kwamba tiketi sasa hivi mtu anaweza akazipata akiwa nyumbani, anakata bila buguza yote kama iliyokuwepo hapo awali. Mtu anafika stendi anakuwa na buguza, na walio wengi waliokuwa wapiga debe sasa hivi adha kama hizo zimepungua, au unaweza nikasema zimeisha kabisa. Kwa kweli tunashukuru kwamba kuna improvement kubwa ambazo zinafanywa na serikali katika kuinua ama kufanikisha sekta hii ya usafirishaji. Changamoto ambazo wameziibua kwenye mkutano huu tumezipokea, na sisi kama serikali tunawaahidi kwamba tunaenda kuzifanyia kazi, na mara nyingi tumekuwa tukizifanyia kazi. Wamekuwa wakiwasilisha changamoto mbalimbali, hata wao watakuwa ni mashahidi. Serikali imekuwa ikizifanyia kazi na hatimaye tunazitatua changamoto hizo.
Kwa jina naitwa Priscus Joseph, katibu mkuu TABOA. Leo tarehe 17 mwezi wa 7 tuna mkutano wetu mkuu wa chama, na kuna mambo mengi sana hapa katikati yamekuwa yakitupa matatizo, hasa hasa mambo ya kisheria na mambo ya kiutendaji. Mambo ya kisheria, kikubwa ambacho kinatusumbua kwa sasa hivi ni swala la electronic ticketing. Kwa upande wa TRA kuna mambo kadha wa kadha hajafanyiwa kazi, naomba serikali ifanyie kazi, maana kwa kweli kwa mfumo ambao sasa hivi unalazimishwa na LATRA hautaweza kutekelezeka zaidi, utamaliza mitaji yetu. Lakini kwa tunavyojua kwamba usafirishaji ni cutting cost cross sector, kuna swala TAMISEMI kuingia kila stendi, hilo pia limekuwa tatizo, na levi za TAMISEMI zimetushindwa kuzilipia. Lakini pia kuna hile sasa hivi limetokea kwamba ubebaji wa madawa kulevya, kemikali ambazo haziruhusiwi kubebwa na haziruhusiwi nchini, kosa lile anapelekewa mmiliki moja kwa moja, wakati mmiliki wa basi wakati huo yuko Dar es Salaam, hayupo kwenye basi. Saa zingine hata abiria akiwepo kwenye chombo bado kosa anapelekewa mmiliki.
Na tulitamani sana hapa, kwa sababu masuala mengi yanawagusa LATRA. Tulitamani sana uongozi wetu, nyinyi kwa heshima kubwa, LATRA walipaswa wawepo hapa leo, walipaswa wawepo ili haya pamoja na kumkabidhi mwakilishi kutoka serikalini, LATRA wangekuwa angalau na majibu, kwa sababu adha ya LATRA sio tena watu wetu, wale tukiwaona ni maadui zetu. Kwa hiyo mimi upande wangu niombe hizi faini wanazotupiga ili hali hatuelewi chochote, tunafika hatua tunailaumu serikali yetu wakati ni wao.
Mamlaka pia ya LATRA imekuwa ikibadilisha formula. Hapa katikati nafikiri walibadilisha formula kwenye ule utumaji wa taarifa za kile kifaa cha kutuma zile taarifa. Mara ya kwanza nafikiri ilikuwa kinaitwa VTS. Mara ya kwanza ilikuwa ni kila baada ya dakika 2 au dakika 3, lakini ghafla ikawa ni kila baada ya sekunde inatuma taarifa, lakini hatujapewa taarifa wamiliki kwamba bwana kuna mabadiliko haya, mwambie madereva. Lakini kilichotokea wamebadilisha ghafla, madereva bado wanaendelea na mwendo wao ule ule ambao walikuwa wanatembea mwanzoni. Mwisho wa siku wote madereva asilimia kubwa sana wiki hizi 2 au 3 zilizopita wamefungiwa leseni. Lakini pia kibaya zaidi, amesema pale mzee BM, dereva yuko Mwanza, unapigiwa simu huko Dar es Salaam, unaambiwa dereva wako tumemkamata, leta dereva mwingine. Unampata wapi dereva kwa ghafla? Hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo tunaweza kujikuta tunapoteza mali, lakini pia tunaumiza watu. Lakini kwa hizi safari za usiku pia turudi pale kwenye ubora wa TBS. Nimesema mimi hapa ni mtembeaji mzuri sana wa usiku.
Natumia gari yenye mwanga mkali sana, lakini mara zote ninapofika mwisho wa safari macho yangu huwa yananiuma sana. Kuna fuso na malori yamefunga taa zina mwanga mkali kweli kweli nyuma. Wamefunga vitaa vile vidogo vidogo vinawaka, yani vinacheza cheza muda wote. Ukiifuata na kulingana na sasa hivi malori yamekuwa ni mengi na inabidi uifuate lori kwa muda mrefu, na mbaya zaidi anatembea kwa kamvoi, ku overtake uwezi. Unajikuta unalifuata lori muda mrefu, zile taa zinakuwakia, mwisho wa siku ama madereva tunawachosha. Lakini pia uharibikaji wa malori barabarani umekuwa ni mkubwa sana. Sasa hivi ukisikia ajali ya basi usiku ni lori, basi limeingia nyuma ya lori, basi limeingia nyuma ya lori. Juzi hapa tumekutana na lori la mbao liko Mikumi pale. Nikawa namwambia blaza, hili gari italeta shida siku mbili hizi. Na tukaenda tukawaambia askari kwamba jamani, kuna lori liko pale, tunaona litaleta shida. Hatujafika Songea tunasikia kuna Prado imeingia pale, wamekufa wote. Hatujakaa vizuri Luinzo, tunakuja kuona kwenye mitandao imeingia, tunaambiwa kondakta amekufa. Lakini ni lori ambalo limekaa pale msituni zaidi ya siku 3. Sasa utaratibu ukoje wa kuyatoa magari ambayo yameharibika barabarani? Lakini ikitokea ajali utasikia dereva wa basi hakuwa mwangalifu, yeye ndio chanzo cha ajali. Lakini hatuangalii upande wa pili. Kwa hiyo kila makosa sasa tumekuwa tunaletea watu wa mabasi kwamba sisi sio waangalifu, sisi sio waangalifu.